Biashara fulani inalipa, mtaji wake ni kiasi fulani. Okay, sawa. Kaangalia, nikichakarika pale, nikapambana, nikampigia shoga yangu fulani na shoga yangu fulani na fulani, hii pesa ni ndogo, naipata. Hii biashara sasa nikaianza. Ukafanikiwa kukusanya ile pesa. Umeipata tu ile pesa, ghafla unapigiwa simu, au mtu wako karibu, au mumeo, au mkeo, au mwanao. Ghafla homa ile hapo. Unajiuliza, mbona kabla sijapata pesa, mbona mambo yalikuwa tu vizuri, mbona watu walikuwa tu wazima, nimepata pesa kwa ajili ya biashara hii ambayo nimekusudia. Ghafla kuna tukio limeibuka, mtoto anaumwa, mume wangu anaumwa, mke wangu anaumwa. Kipi bora, nifanye biashara anayokusudia au nimuuguze kwanza mwanangu, au nimuuguze kwanza mke wangu, au nimuuguze kwanza rafiki yangu? Vyovyote vile, kibinadamu roho inakwambiaje? Utu kwanza, biashara baadaye. Unamuuguza mtoto kwa kutumia hela ya nini uliokuwa umekusanya kwa ajili ya nini? Ya biashara. Pesa inaisha na mtoto amepona, biashara umefanya. Lakini kumbe utakiwa tukuwa na ujasiri fulani kusema hivi, huyu mtu ni kweli amepata homa, lakini mbona amepata homa kipindi ambacho nimekusudia kufanya jambo fulani? Kwa nini asingepata homa kabla ya jana? Mbona nilikuwa sina hela hana homa? Mbona nimepata tu hela mtu anaanza kuugua? Cha kufanya ni nini? Naamini hili homa haitamuua, mimi naenda kuwekeza kwenye biashara. Mimi nakwambia kama mtumishi wa Mungu, ukishinda hiyo roho ya hofu ukaenda kufanya biashara, huyu upona bila hata kidonge. Kwa nini? Roho ya hofu inatafuta mazingira yoyote ile kuwa ile ari na nguvu ya kufanya kitu ambacho umekusudia kufanya, hasa cha kimaendeleo, kwa sababu ilikubidi tu utumie akili kidogo. Mbona kabla sijaanza kufanya biashara, sijawaza kufanya biashara, mbona mwanangu alikuwa tu sawa, alikuwa tu okay. Kwa hiyo leo nimepata pesa, anaanza kuugua. Nini kinatokea hapa? Ukweli ni kwamba roho ya hofu ina macho, ina masikio, inaona vizuri kwamba Helen amepata fedha na hii fedha amekusudia kwenda kuanzisha mradi fulani, na mimi sitaki afanikiwe. Yeye mwenyewe ana ari, ana kasi ya kutosha, yuko tayari, amejipanga, amejikoki kwenda kufanya kazi. Lakini nini ambacho tunataka kufanya sasa hivi? Kwa kuwa yeye hatuwezi kumshinda tena, tuangalie tunaweza kumkamata kwenye eneo gani. Hebu tuweke homa kwa mwanaye, hebu tuweke homa kwa rafiki yake, tuweke homa kwa mama yake. Tunajua akipigiwa simu akiambiwa mama yako anaumwa, hatakubali kuhifadhi fedha wakati mama yake ni mgonjwa. Hujakaa sawa, fedha yako unayo, ndio kwanza unataka kwenda kuwekeza kwenye biashara, unapigiwa simu, mama yako ni mgonjwa sana, hali ni mbaya. Akilini wazo linakuja, nimsaidie mama yangu au biashara? Kwa mfano nisipomsaidia akifa je? Mbona mjawaza naweza nikamsaidia pia na akafa. Hofu imeishinda. Na ndio maana nimesema hivi, nitapambana na kweli kupata mtaji. Lakini roho ya hofu ndani yako ni kubwa, ina uwezo wa kuzalisha nguvu kuliko ari ulionayo. Kwa hiyo unajikuta hofu inajaa. Ndugu watanionaje? Marafiki zangu watanionaje? Watu wakijua sijamsaidia mama yangu watanionaje? Bwana, mimi natuma fedha nimsaidie mama, mimi nitapambana tena. Unaweka fedha kwa mama, ghafla analazwa trip moja trip mbili, anakuwa yuko okay, anatoka. Umetumia 40,000 50,000 na mtaji ulikuwa labda 100,000, tayari ibaki 50. Unasemaje? Acha nijipange kwa wakati mwingine. Unajikoki kutafuta nyingine, ghafla tatizo lingine. Akilini mwako hakuna kitu kinachokuambia huyu ni nguvu ya roho ya shetani inayotaka wewe usifanye kile Mungu alichokuwa anataka ufanye, au kile ambacho ulikuwa umekusudia kufanya. Hauna mawazo yanayokuambia hivi, unajikuta unapoteza kwa namna hiyo. Na hii ndio maana sasa fuatilia, watu wengi wanaotaka kufanikiwa, kila unapojikusanya na kutaka kufanya kitu, ugonjwa unaibuka. Kama sio ugonjwa, simu kutoka ndugu na marafiki. Kama sio hiyo misiba. Mtu wa Mungu, ukikusudia kufanya jambo lako, kama ulitaka kufanya biashara na hakuna tatizo lolote na umefanikiwa kupata fedha unayo tayari, tatizo lolote litakaloibuka baada ya hapo linakuja kuzuia ile ari ya kufanya ulichokuwa umekusudia kufanya. Kwa hiyo ukikipa sikio lako au ukikipa attention, maana yake automatic umetolewa kwenye reli na unabaki mtu wa kuanza upya kila